Mpenzi mtazamaji wa Chomoza, nipende kukukaribisha katika muda mchache sana ambao umepatikana kama fursa ya wewe kukaribia karibu na ujumbe wa faraja katika kipindi hichi ambacho najua ni watu wengi, kama tulivyosikia matangazo kwamba shule zimefungwa na wengine wamejifungia majumbani, na umekuwa ni wito kama wa dunia nzima. Kwa hiyo kumekuwa na hali fulani ambayo mioyo ya watu wengi imeisinyaa na imeinama. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mpenzi mtazamaji wa Chomoza. Hii fursa iliyopatikana ni kuja kukupatia ujumbe ambao Mungu mwenyewe anaenda kukunyanyua mahali pale ambapo umekata tamaa, mahali pale ambapo umeishiwa nguvu, mahali pale ambapo kabisa uliona haiwezekani. Lakini nataka nikwambie wewe ni yule ambaye Mungu anatamani kusema na wewe kwa habari ya hili janga lililopita na kuwatia moyo wengine na wengine na wengine zaidi kama sisi tunavyopata fursa hii. Kwa kifupi kabisa, naitwa Mchungaji Joash Aila, ni mchungaji wa usharika wa Kariakoo KKKT, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Nipende kukukaribisha katika usharika wa Kariakoo mahali unapopata nafasi ya kuja kuabudu, maana tupo katika jiji ambalo kuna kila aina ya shughuli, na sisi katika shughuli hizo nyingi bado tunalileta neno la Mungu lisilogushiwa katika mataifa mbalimbali. Watu wa kila aina, watu wa kila dini wanaruhusiwa bila kipingamizi chochote. Karibu kwenye ibada zetu za Morning Glory. Wakati tuna ibada za Morning Glory, lakini kutokana na hali ya hewa hii iliyopita sasa ya janga hili tumesitisha kwa muda kwa ishara ya upendo tu kwamba tumejali, tukaona basi makusanyiko ya mara kwa mara yasiwepo kwa sasa, lakini sio kabisa tumeondoa. Tuna ibada za Jumatano jioni. Karibu sana Jumatano kuanzia saa 12, lakini pia na Jumapili zipo ibada mbili. Tuna ibada inaanza saa 12 kwa wale watu ambao wana haraka, majukumu mengi hapa na pale, kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1:15 na kuanzia saa 1:30 mpaka saa 4. Ni ibada zetu mbili ambazo ndani yake naamini utabarikiwa sana utapata nafasi ya kufika. Mpenzi mtazamaji wa Chomoza, nirudie tena, ni fursa iliyopatikana kwa majira ya mbingu katika wakati huu kukuletea kitu hichi ambacho nimekuandalia. Na kiangalia kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11, una maneno ambayo kila ninapoyasoma, kila ninapoyaangalia ninapata tumaini la tofauti sana ambao naamini na kwako litafanikiwa. Biblia inasema hivi, Yeremia 29 mstari wa 11, ni unasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ninayajua mawazo ninayowazia ninyi. Nami najua kabisa mahali ulipo ni mahali ambapo inawezekana una hofu. Kuna watu wana hofu mbaya ambayo haijawahi elezeka. Kuna watu wamekata tamaa. Hivi ninavyoongea, dunia jingine huko ulimwenguni, wengine wamefungiwa mpaka majumbani, wameambiwa wasitoke, lakini kuna mwingine hali hiyo ya kufungiwa bado inampa na hofu. Lakini nataka nikwambie ni kipindi kifupi tu, na Mungu anasema hivi, anayajua mawazo, anayajua mawazo anayotuwazia sisi wa kipindi hiki cha leo, sisi ambao tunaitazama hii Chomoza. Nataka nikwambie Mungu anayajua mawazo, mawazo yake ni mema, ambayo anasema ni kutuwekea mpango mzuri wa kutupa tumaini. Tumaini maana yake ni nini? Tumaini maana yake ni nafasi nyingine ambayo Mungu ameiachilia ya mahali pale ambapo uliinama moyo wako unainuliwa kwa upya. Tumaini ni ile hali ambayo tabasamu linarudishwa tena katika uso wako. Najua umekaa mahali ambapo umekata tamaa, lakini tumaini kazi yake ni moja tu, kukuletea furaha mpya ambayo inakwambia mwanangu, endelea na utashinda. Hakuna kilicho kigumu katika uso wa dunia kama mtu aliyekata tamaa. Na mimi natamani niongee na huyu mtu ambaye namuona kabisa yawezekana namna ambavyo moyo wake umeelezewa na amepewa taarifa, amepokea taarifa za kutisha kwa habari ya ugonjwa. Yes, tunasikia kwa ugonjwa wa corona sasa. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninasimama katika nafasi ya kuomba, nasimama katika nafasi ya kuinua mioyo iliyoinama, nasimama katika nafasi ya kumwambia Bwana, wewe ulisema tukuombe na utatuitikia, lakini pia ulisema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu usiolijua na usioliweza Jehova? Kwa hiyo najua kabisa naposimama katika nafasi yangu Nikukwambia kwamba Mungu wetu anaweza, Mungu wetu hajawahi kushindwa. Mungu wetu alikuwepo kipindi na vipindi na vipindi, vizazi hata vizazi. Mungu wetu alikuwepo. Kama aliwatetea wale, nataka nikwambie hivi, atakutetea na wewe. Aliwavusha wana wa Israeli katika jangwa. Inawezekana hichi ni kipindi ambacho ulimwengu wa roho umekiachilia kwa ajili ya kuwapitisha watu fulani waweze kufanikiwa kwenye hili jangwa. Ni jangwa ambalo yawezekana tukapita na malalamiko kama wana wa Israeli walivyopita. Wana wa Israeli walipitishwa kwenye jangwa, lakini katika jangwa hilo hilo Mungu aliteremsha mana. Katika jangwa hilo hilo Mungu alipiga miamba ikatoa maji. Katika jangwa hilo hilo watoto wa Israeli walitetewa. Na mimi nataka nikwambie, yawezekana ninavyoiangalia korona naiangalia kama jangwa ambalo linatamani watu wa Mungu wasimame imara, wamwamini Mungu, kwa maana hata katika janga hili hili ambalo mimi naliita jangwa, Mungu anaenda kuipiga miamba ikatoa maji. Kwa hiyo wengine wanapolalamika, sisi tutasimama na kuongea kwamba Mungu wetu anaweza. Katika jangwa hilo hilo Mungu ana uwezo wa kuachilia mana, mana ikaachiliwa. Nataka nikwambie tusiogope. Natamani niongee na wewe Mtanzania unayeniangalia, usiogope. Natamani niongee na wewe ambaye moyo wako umepata shida kwa ajili ya haya, usiogope. Natamani nikwambie wewe ambaye yawezekana umeteteleka kabisa, haionekani namna ambayo unaweza kutoka, usiogope. Mungu anakupenda and ameshatuambia kwamba mawazo yake ni ya amani. Na mimi nataka nikwambie, moyo wako ujazwe amani na tumaini. Moyo wako ujazwe amani na furaha. Moyo wako ujazwe namna ambavyo Mungu anawatetea watu wake na kuwapigania. Zaburi ya 90 mstari wa kwanza na ule wa pili ina maneno ambayo nilipoyaangalia nikamwangalia huyu mtu ambaye atanitazama majira haya. Nataka nikwambie hii Zaburi inaongea maneno haya, anasema hivi: wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Nataka nikwambie hivi, Bwana amekuwa makao yetu, na kwa sababu Mungu ni makao yetu, hakuna vita itakayoweza kutushinda. Kwa sababu gani? Maana uwezo wa kimungu unaweza kutupigania. Kama uliweza kuwapigania wa kizazi cha kwanza kabla haijazaliwa milima, na leo atakupigania. Na Biblia iko wazi inasema hivi, watashindana lakini hawatoshinda. Nikupe tumaini hili ya leo, haya ni mashindano tu, usiogope. Utashinda na utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba nichukue dakika chache kukuombea, na tamani moyo wako ungane na Chomoza ya Clouds TV kama mahali ambapo moyo wako utaunganishwa na upokee maombi haya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye ananiangalia hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu kwa wema wako, ninaomba Roho Mtakatifu kwa upendo wako, ninaomba Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo umeiachilia neema katika majira haya ya kuutafuta uso wako, ukamsaidie kila mmoja ambaye moyo wake umeandamwa na hofu, moyo wake umeandamwa na kila aina ya huzuni. Roho Mtakatifu, ni mengi yaliyowahi kuwepo katika uso wa dunia, lakini Bwana uliwashindia wanaokutumaini. Maana ulisema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, kamwe hawatawahi kuyumbishwa wala kutingishwa. Roho wa Bwana, ninamwombea huyu, ukamtegemeze na kumuimarisha, na zaidi ya yote ukamuinue kama unavyoulinda mlima Sayuni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba maombi haya Bwana yakafike mpaka kwenye kilindi cha kila moyo unaosikiliza habari hii. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba nikiamini umesikia, amen. Basi nipende kukutajia social media account zetu ambazo zinapatikana kwa haraka mara unapohitaji msaada wa kiroho. Kwa Facebook tunatumia KKKKT Usharika wa Kariakoo. Ukicheki tu hiyo account katika Facebook basi utatupata hapo kwa haraka sana. Na kwa Instagram ni account inayoandikwa rev.aila. Rev.aila ni account ya Instagram ambayo inapatikana na utakutana na clip nyingi za kukusaidia kiroho, utakutana na clip nyingi za kukupa tumaini, maneno ambayo ndani yake yamejazwa neema ya kimungu kukusaidia. Na namba ya simu ambayo kwa haraka kabisa ukihitaji msaada wa kiroho ni namba ya 0747 44 4401. Unapopiga namba hii basi iwe ni kwa ajili ya maombi na kwa ushauri wa kiroho. Karibu sana wakati wote unapohitaji msaada wa kiroho. Amen.